Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limepanga kutumia zaidi ya shilingi bilioni 59.5 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa kituo cha michezo pamoja na uwanja wa mchezo wa gofu jijini Dodoma wenye viwango vya Olimpiki. Mradi huo unahusisha pia ujenzi wa hoteli ya nyota 5 ambapo jiwe la msingi limewekwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo.
Kwa shoti yake. Itawezesha watu mbalimbali kukusanyika kupata huduma na burudani. Hapa panaweza kuwa kituo muhimu sana kwa watu kukutana na kubadilishana mawazo kwa nia ya kuleta maendeleo ya jiji letu na taifa kwa ujumla. Na kama mwenyekiti wa Tanzania Golf Union alivyosema, lazima tuweke vile vile academy hapa, watu wengi wapate maarifa ambayo ni formal, wafundishwe. Katika Afrika ametuambia iko South Africa na Misri peke yake, basi Tanzania iwe ya tatu, sisi tutaweka vizuri. Lakini tunalo eneo kubwa hapa kidogo, tutapunguza kidogo eneo la mafunzo, tuweke hata zoo ili utalii uwe combined, tuweke wanyama kidogo hapa, basi utalii wa mchezo wa golf, lakini utalii vile vile wa kuona wanyama mbalimbali, ikiwezekana wale the big five nao wanaweza kawepo hapa. Zaidi ya hapo, jiji letu ambalo sasa ndio makao makuu ya nchi litaweza kupokea wageni mbalimbali mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali duniani na kuwafanya wakae hapa muda mrefu, kwa kuwa miundombinu ya kuwahifadhi na kuwaburudisha itakuwepo. Jambo hili ni jema kwa kuwa litatoa fursa kwa jiji kujiongezea kipato kutokana na wageni hao. Aidha, wananchi wa jiji la Dodoma naamini watajipatia ajira za moja kwa moja na pengine zisizo za moja kwa moja kutokana na miundombinu hii na ujio wa wageni mbalimbali. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maelezo na michoro mbalimbali tuliyoonyeshwa hapa inaonyesha mandhari nzuri ya kuvutia pale miundombinu ya viwanja, hoteli ya nyota 5, mabwawa ya kuogelea na kituo cha michezo vitakapokamilika. Kwa ujumla wake, miundombinu hii itazidi kuboresha mandhari ya jiji letu na kulifanya la kupendeza sana. Niwaombe wadau mbalimbali kutokata tamaa, bali muendeleze ubunifu wa aina hii ili jiji letu liendelee kupendeza na kuwa maarufu. Vituo vya michezo kama hivi ni sehemu ya watu mbalimbali kukutana na kubadilishana mawazo. Kwetu sisi wanajeshi, hii ni sehemu muhimu ambapo wanajeshi watashirikiana na wananchi katika burudani na kujipatia pia huduma mbalimbali.
Awali akizungumza mwenyekiti wa mradi huo ambaye pia ni mkuu wa tawi la utawala JKT Brigedia Jenerali Hassan Mabena amebainisha hatua za utekelezaji wa mradi huo pamoja na gharama zake.
Pindi utakapokamilisha ujenzi wa viwanja idadi 18, uwanja huu utakuwa na sifa ya kuchezwa mashindano ya kulipwa ya kimataifa, yani Championship Tour, kwani utakuwa na vigezo vyote ambavyo vinahitajika katika kuandaa mashindano hayo. Cha kujivunia zaidi ni kwamba uwanja huu umebuniwa na kujengwa na Watanzania wenyewe. Miundombinu ya umwagiliaji. Tunatarajia kufunga mfumo wa umwagiliaji, yani irrigation system, kwenye uwanja wa gofu na kujenga mabwawa matatu kwa ajili ya kuhifadhi maji. Afande mgeni rasmi, kwa kawaida uwanja wa gofu unahitaji lita zisizopungua milioni 1 za maji kwa siku kwa ajili ya kumwagilia viwanja 18. Sambamba na ujenzi wa uwanja wa gofu, ujenzi wa hoteli ya nyota 5 na kujenga viwanja Viwanja vingine ili kukamilisha azma yetu ya kuwa na Dodoma Golf Course na Sports Center. Na gharama zinazokadiriwa katika ujenzi wa mradi huu zitakuwa kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi bilioni 59.7, ambapo iko katika mchanganuo ufuatao. Golf course itagharimu bilioni 4, hoteli ya nyota 5 itagharimu bilioni 30.5 na kituo cha michezo kwa ujumla kitagharimu bilioni 25.2. Afande mgeni rasmi, fedha za ujenzi wa mradi huu zitatokana na mfuko wa Afande CDF wa bia kutoka sekta binafsi na wadau wapenda maendeleo na michezo hapa nchini.
Naye mwenyekiti wa chama cha mchezo wa gofu nchini, Chris Martin, ameeleza namna uwanja huo utakavyochochea utalii wa gofu.
Na kitu ambacho tumefungua mwaka jana, golf tourism, na huu uwanja sasa ndio mahali pake, kwa sababu uwanja umekidhi viwango vya kimataifa, yani PGA Tour. Hiki kitakuwa ni cha pili Tanzania. Cha kwanza ni kile cha Arusha, kinaitwa Kili Golf, lakini hiki kitakuwa babu kubwa zaidi kwa sababu ni kirefu kuliko kile, alafu na vitu ambavyo vimewekwa pale kufuatana na ile michoro pale, kwa kweli ni historia umetuachia General Mabeyo.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya ulinzi mstaafu Jenerali George Marwa akaeleza umuhimu wa kuongeza ushiriki wa vijana katika mchezo huo.
Watoto wetu nao wanapata nafasi ya kujifunza mchezo huu wakiwa wadogo. Mkija kujua mchezo huu una maadili. Sasa maadili unapomfundisha kijana anakuwa nayo, uvaaji siku hizi.
Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Benedict Msungu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.